Mwenyewe mumeo kaja mwenyewe.
Msanii wa miondoko ya Zouk, mduara, taarab pamoja na rap Sister Faith ambaye amefanya ujio wa kishindo katika game ya muziki wa ngoma yake mpya inayokwenda kwa jina Kaja Mwenyewe aliyomshirikisha Bob Jr pamoja na First Born, amejipanga kuingia kwa nguvu katika soko la muziki hasa baada ya kuamua kufanya kazi chini ya lebo ya Sharobaro Records. Msanii huyu ambaye pia ni mfanyabiashara na anamiliki studio yake mwenyewe inafahamika kama Sifa Records ameambia E-newz kwa undani juu ya ujumbe ambao ngoma yake hii umeubeba kwa mashabiki wake.
Nyumba ndogo umeitaka mwenyewe. Umenipata vizuri? Nikisema hivyo sio kwamba labda mimi nimechukua mume wa mtu, hapana. Wako wanaume wengi sana wanakwenda kwa wanawake wengine kwa sababu tu nyumba zao zinawaka moto. Nafikiri hata ukipita kwenye mabaa utakuta wanaume wengi sana wako kwenye mabaa, tena sio muda wa kazi. Unafikiri ni kwa sababu gani? Kwamba mtu anapenda kukaa baa asiende kwa mke wake? Hapana. Anatamani kwenda kwa mke wake, lakini mke akifika tu kelele, fujo, vurugu.
Vile vile Sister Faith ambaye anatarajia kudondosha albamu yake ndani ya miezi mitatu ijayo akiwa na msanii First Born ambaye ni mkali wa mduara, ameelezea uwezo wake na kutoa wito kwa wapenzi wa muziki kukaa tayari kwa ujio wao mkubwa. Haya Sister Faith, tunakusubiri, mambo mazuri hahitaji haraka, au sio?
Kila kazi omwachia, atafanya kazi zote.
And I just know it. This kind of feeling comes from the Holy Spirit. I'm not gonna blow it.
Rapper Bupe wa nchini Kenya anatarajia kufanya tamasha kubwa lililobatizwa jina Rewired akishirikiana na msanii Geo mjini Kigali nchini Rwanda kuanzia tarehe 17 mwezi huu. Bupe ambaye anafanya pia muziki wa Injili, awali alikuwa ni memba wa kundi la miondoko ya hip hop la Family Movement na Chit Chat. Anatambulika sana kwa vibao vyake Glorious na I La La Like It. Aidha, katika tamasha hilo la kuinua utamaduni wa muziki wa Afrika, Bupe atakuwa anaiwakilisha vyema nchi yake ya Kenya, wakati msanii mwenzake Geo atakuwa anaiwakilisha vyema nchi yake ya Zambia.
Set me free. You have given me reason to sing.
Time and time again, I've been thinking about my life without you.
Msanii Bebe Cool wa nchini Uganda ambaye amekuwa kimya kwa muda sasa licha ya lawama dhidi yake kutokana na kutoshirikiana na wasanii wenzake katika mchakato wa vikao vyao na mamlaka husika katika kuangalia ni jinsi gani sheria ya haki miliki inaweza kuwasaidia kazi zao, hatimaye amevunja ukimya. Kabla ya kuondoka kuelekea Ulaya, msanii huyo alisema msimamo wake umekuwa kinyume na wenzake kutokana na kuona kuwa alishughulikia swala hili kwa haraka mno, wakati linahitaji muda na umakini wa kutosha ili kufikia mwisho mzuri. Kwa mujibu wa Bebe Cool, wale wote ambao wako mstari wa mbele kushughulikia ishu hiyo wanatumia nafasi hiyo kwa maslahi binafsi kutokana na uelewa mdogo wa wasanii kuhusiana na jambo hili.
I've been holding on till you come again.
Shebi, you know you they do me something, something, something.
Baada ya kimya kingi, mwimbaji maarufu wa kibao kilichotikisa Afrika Mashariki Ashawo Flavour wa Nigeria ameendelea kuthibitisha kuwa bado yupo juu kwa kumshirikisha mwanamuziki nyota kutoka Congo Fally Ipupa katika remix ya wimbo wake Kwarikwa. Flavour ameachia rasmi wimbo huu ambao unamweka msanii kutambulika zaidi barani Afrika na kimataifa, na kazi nzima imefanywa chini ya producer Mastercraft. E-newz kama kawa inakupatia kionjo cha wimbo huu mpya aliofanya na Fally Ipupa.
Sorry baby, chérie aye nzala esili nabangaka bebe na maboko ya chéri bolingo nanga.
Mina hustle, my man. Nasaka mahela, napambana ndani ya hili game. Kinachofuata kuja chana ma nikikamata mabovu na kula bata kila sehemu sehemu. Eh bwana, ni bata kila sehemu, yana tunafunika kama EastAfricaTV, au sio? Yo, Obama, Ngwea, my cowboy. Yeah, yo, you're watching E-newz. Holla.
Yeah, ni EastAfricaTV ndani ya E-newz, mimi Dominic Nyalifa naibuka tena kama steering. Okay, katika Hala 5 yetu kwa siku ya leo jamani, zinamiminika kama mvua. Okay, hapo kuna dogo ameweka logo yake ya E-newz, anasemaje? Hi East Africa, my name is Msabila Zahoro from Musoma, Tanzania. I'm from 2 at Mukendo Secondary School. I would like to say hello to my friends Victorious, Daudi and Hussein from Mukendo Secondary School. Also my bro Hussein Zahoro from Tabora, Tanzania. Hala 5. Na mimi nasema Hala 5 kama kawa. Wala. Okay, kuna mafans wa E-newz hapo bicha wanajipatia raha zao bwana. Na ninyima nafasi. Okay, wanasema hi Dominic, we want to say hello to Mr. and Mrs. Kasim Mohammed of Miembeni Bukoba. We love them so much. It's Zaki, Dula, Feti, Mainda, Lulu, Simba and Mama Lulu. Adios. I wish ningekuwa nanyi jamani. Hala 5 sana huko. Endeleeni kutuma picha zenu nzuri za Hala 5 na ninataka video Hala 5 zenu katika beach hiyo. Okay, kuna binti mrembo ndani ya pink. Jamani, amependeza mtoto. Anasema hi, I'm Hajira from Mwanza. Hello to my mom and my sisters. I love her so much. Hala 5. Ehe, nitumie hao samaki dada. Na mimi kidogo nijidai huko Bongo. Okay, asante sana zimefika huko. Na kuna brother anasema hola EATV, it's your boy movie star from Rock City. Hala. Na mimi nasema hala sana. Big up. Na cheka katika video yetu Hala 5 yetu. Huyu jamaa ananifurahisha sana na kinanda chake. Bwana wewe ni mbunifu, mimi nakupa makofi. Piga kinanda iko kama kawa.
Hey, yeah, East Africa, oh, oh, say hello five. Hey, yeah, East Africa, oh, oh, say hello five.
E-newz imeletwa kwenu.